Hapa wapate nafuu.
Residents living along the Tana River in Masinga are raising the alarm over increasing pollution in the river as well, saying the contamination is affecting their health, livelihoods and access to safe water. The residents, including Esther Mwikali and Charles Mutinda, say fish production in the river has significantly declined, affecting families who depend on fishing for food and income. They also claim that fish are dying due to suspected chemical contamination. The residents are now calling on the government through the National Environment Management Authority, NEMA, to investigate the source of the pollution, take action against those responsible, and ensure the Tana River is cleaned and protected.
Hii mto tunategemea samaki wale wanaofua wa samaki hapa, hata imefika kiwango hata samaki tukifua umbwa wanakataa kukula samaki. Tunashindwa kama umbwa anakataa kukula samaki, naye binadamu ni aje akitumia hii maji? Tena ng'ombe hazikunywi hii maji, na hatuna mahali pengine tunatoa maji, hatuna maboreholes.
Kuna kampuni ambazo zinahusika kwa dumping ya hii maji ya hii waste. Kuna organic waste ambaye inakuwa dumped kwa hii river na inakuwa untreated.
Sijajua kabisa kwamba kampuni inaelewa ile shida iko hapa, sababu hapa kuna hatari kubwa sana, kwanza kwa watu, binadamu na hata mimea.
Ai, maisha imekuwa ngumu sana. Sasa tunatafuta maji mahali mbali sana, tunaenda kununua maji na maji imetuzunguka tu hapa.
Samaki wa huu mto haziliki ama zimeanza kukufa. Hii samaki hata zikifuliwa hapa zinapelekwa mpaka Nairobi na kwingineko. Kwa hivyo hata watu wa mbali wanaumia kwa sababu ya sisi.
Calm and relative peace has returned to volatile parts of West Pokot County, with residents in areas previously affected by insecurity.